Habari kamili.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na polisi mkoa wa Manyara inamtafuta mkazi mmoja wa kata ya Magugu wilayani Babati, Ferdinand Yohana, ambaye anatuhumiwa kumbaka mtoto wake wa kumzaa mwenye umri wa miaka 11. Halmashauri ya wilaya mkoani Kilimanjaro zimeshauriwa kufungua akaunti maalum ambayo itakusanya fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati wa shule kongwe. Na serikali mpya ya Ujerumani imeidhinisha kitita cha euro bilioni 60 kufadhili mpango wa kulinda mazingira. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Manyara. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara limesema linamtafuta mkazi wa kata ya Magugu wilayani Babati, Ferdinand Yohana, ambaye anatuhumiwa kumbaka mtoto wake wa kumzaa mwenye umri wa miaka 11. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo Desemba 13 mwaka huu mjini Babati wakati akizungumza na waandishi wa habari. Kamanda Kuzaga amesema mkazi huyo wa Magugu alikuwa anambaka mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 11 usiku wakati mke wake na watoto wengine wakiwa wamelala. Dodoma. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Gwajima amesema kuwa suala la kumfunza mtoto linaanza punde mtoto anapozaliwa ili kumwandaa mtoto kuwa mwerevu katika maisha yake ya baadaye. Dr. Gwajima ameeleza hayo wakati akizindua programu muhimu kwa maendeleo ya watoto kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kutokana na majukumu mengine ya kitaifa hakuweza kwenda kuzindua.
Hapa nimezunguka kwenye mabanda nikiuliza, naambiwa niko mkoa huu, niko mkoa huu. Kuna haja ya kufanya tathmini ya mikoa gani haina hizi huduma, halmashauri gani hazina hizi huduma. Nimeona zana zinazotumika ni zana za kawaida kabisa. Nimeona vyuo 8 nimeambiwa pale vipo kwa ajili ya kuwawezesha walimu wanaotakiwa kwenda kuhudumia hizi program. Kwa hiyo kila silaha na kila zana ipo tayari kwa ajili ya kuwezesha hii program. Kilichobaki ni namna gani tunajiratibu sisi wote tulioko hapa kuweza kuhakikisha vitu hivi vinatokea kwa watoto wote katika ardhi ya Tanzania. Tuna vyuo vikuu vingi hawa hapa na vingine haviko hapa. Wote wanaweza wakawa ni jeshi la kuhakikisha kwamba kipindi fulani wanakwenda kuwahudumia wale watoto.
Uzinduzi wa programu hiyo umeshuhudiwa na mawaziri, waganga wakuu wa wilaya, maafisa ustawi wa jamii, waandishi wa habari wabobezi, makundi maalum ya watoto, mashirika ya kimataifa akiwemo shirika la afya duniani WHO, Benki ya Dunia na asasi zisizo za kiserikali. Zanzibar. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Talib Ali Talib, ameuagiza mkuu wa wilaya ya Mjini Unguja Rashid Simai Msaraka kuondoa wanawake wanaofanya biashara ya kuuza miili yao katika eneo la ofisi kuu ya chama Amani mkoa. Talib ametoa rai hiyo wakati akishiriki katika mkutano wa kikao cha halmashauri kuu katika wilaya ya Mjini kilichofanyika katika ukumbi wa ofisi ya CCM jimbo la Jang'ombe Unguja. Amesema kumekuwepo kwa baadhi ya wanawake wanaofanya biashara ya kuuza miili yao kukimbilia eneo la Amani mkoa kufanya biashara hizo, jambo ambalo amelitaja kukiharibu chama hicho kimaadili. Amesema katika kufanikisha operesheni hiyo atakuwa tayari kushirikiana na serikali ya wilaya kuondoa kadhia hiyo.
Niliona ulizungumza swali la madada poa. Hili swali gumu sana. Na ugumu wake kwa maana gani? Madada zetu ambao hamfanyi yale mambo, mnashindwa kusikitika na kusema kama mnadhalilishwa. Hebu tokeni kina mama wa mkoa wa Mjini au wilaya yetu ya Mjini, mkamate mabango kama mnadhalilishwa na watu wanaojiuza ambao dada wenzenu. Inawezekana tukapata sauti ikasaidia. Tusaidie. Mbona tunapodhalilisha sisi wanaume mnatutaja na mnatusema wanaume tunakudhalilisheni? Watajeni na wale wenzenu wanaokudhalilisheni wenyewe kwa wenyewe wa kike. Nizungumzeni hilo, inaweza likasaidia na ile biashara ikaondoka.
Kilimanjaro. Halmashauri za wilaya Mkoani Kilimanjaro zimeshauriwa kufungua akaunti maalum ambayo itakusanya fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati wa shule kongwe ambazo miundombinu yake imechakaa. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi wakati kamati ya siasa chama hicho mkoani humo ilipofanya ziara ya kutembelea na kukagua ujenzi wa madarasa 43 ambayo yanajengwa kwa fedha za Uviko 19 katika halmashauri ya wilaya ya Hai mkoani humo. Boisafi amesema shule nyingi katika mkoa wa Kilimanjaro zimejengwa miaka mingi iliyopita na kwa sasa miundombinu yake imekuwa chakavu, hivyo kuna haja ya kufunguliwa akaunti ambayo itawekwa fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu yake. Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China imetoa msaada wa shilingi milioni 714 kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambapo msaada huo utakaotumika kuijengea uwezo wizara hiyo. Msaada huo umekabidhiwa wizarani na balozi wa China nchini Chen Mingjian na kupokelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Joseph Sokoine katika ofisi ndogo za wizara jijini Dar es Salaam. Kabla ya kukabidhi msaada huo, Mingjian pamoja na Balozi Sokoine wamesaini mkataba wa makubaliano kati ya China na Tanzania kuhusu msaada huo pamoja na hati ya makabidhiano ya msaada huo. Dodoma. Naibu Waziri wa Nishati Wakili Stephen Byabato amesema serikali itahakikisha kuwa nishati jadidifu inakuwa moja ya chanzo kikubwa cha kuzalisha nishati nchini ili kukabiliana na athari za uharibifu wa mazingira. Byabato ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa wadau wa nishati jadidifu na uzinduzi wa miradi ya nishati jadidifu uliofanyika jijini Dodoma, ambapo amesema wizara imejipanga kuhakikisha kuwa mwaka huu inazalisha megawati 150 kutoka kwenye vyanzo vya nishati jadidifu kwa maana ya jua na upepo. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuzindua miradi hiyo ya nishati jadidifu, amesema kuwa nishati mbadala ni nishati ambayo ina faida kubwa ya kutochafua mazingira kwa upana wake, ambapo faida yake ni kutumika kidogo na kufanya kazi kubwa. Arusha. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro ameruhusu kusafirisha jumla ya kontena 93 ya gundi ambayo sawa na tani 1683 iliyokuwa tayari imeshavunwa wakati akitoa tamko la kuzuia usafirishaji wa malighafi hiyo kwenda nchi za nje. Ametoa kauli hiyo jijini Arusha mara baada ya kupokea ushauri kutoka kwa kamati ya kumshauri waziri kuhusu masuala ya misitu kabla ya kufanya mkutano wa wadau wa mazao ya misitu kuwa gundi hiyo ambayo imekwisha vunwa inapozidi kukaa inapoteza ubora wake na hivyo kutofaa tena kwa matumizi. Dr. Ndumbaro amesema amelazimika kuruhusu kusafirishwa kwa tani hizo ili gundi hiyo isiweze kuharibika pamoja na kuepusha hasara ambayo ingewapata kwa wamiliki pamoja na serikali kukosa mapato, kwani serikali inapata mapato pindi malighafi hiyo inaposafirishwa. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Nairobi. Polisi nchini Kenya wamezuia jaribio la wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab kuwateka nyara waumini katika msikiti mmoja huko Konton katika kaunti ya Wajir kwenye mpaka wa kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Kamanda wa polisi kaunti ya Wajir Hilary Toroitich amesema kikundi cha watu watano kilivamia msikiti huo na kuwateka nyara waumini wapatao 40 waliokuwepo. Bwana Toroitich amesema wanamgambo hao wanaoshukiwa kutoka Somalia waliwaamuru waumini kutoka msikitini na kuingia kwenye kichaka kuelekea kwenye mpaka kati ya Kenya na Somalia kabla ya kukimbia kufuatia kufyatuliwa risasi na polisi. Berlin. Serikali mpya ya Ujerumani imeidhinisha kitita cha euro bilioni 60 kufadhili mpango wa kulinda mazingira, hatua inayofungua njia ya kufikia malengo ya kuachana na matumizi ya nishati chafuzi. Makubaliano hayo yametangazwa na waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner aliyeyataja kuwa mwanzo wa kuelekea kiwango sifuri cha utoaji wa gesi ya carbon nchini Ujerumani. Sehemu ya fedha hizo zitatumika kutoa ruzuku kwa kampuni za uzalishaji bidhaa zinazotumia nishati rafiki kwa mazingira ikiwemo magari ya umeme. Mpango huo ni sehemu ya ahadi ya serikali ya mseto ya vyama vya SPD, walinzi wa mazingira na FDP ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo lengo la kuzalisha asilimia 80 ya nishati kwa njia rafiki ifikapo mwaka 2030. Jakarta. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amekutana na kufanya mazungumzo na rais wa Indonesia Joko Widodo mjini Jakarta katika siku ya kwanza ya ziara yake ya kuyatembelea mataifa ya kusini mashariki mwa bara la Asia. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Marekani imesema Blinken amezungumzia uungaji mkono wa Washington kwa serikali ya Indonesia na kusifu dhima ya taifa hilo la Asia katika kuenzi kanuni za ushirikiano wa kimataifa. Blinken anatarajiwa kutoa hotuba muhimu mjini Jakarta juu ya mkakati wa ushirikiano baina ya Marekani na kanda ya Bahari ya Hindi na Pacific kabla ya kuzitembelea Malaysia na Thailand baadaye wiki hii. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ungana nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah, kutakie mchana mwema.
8 8 9.
Wasafi FM.
We play variety. Your daily dose of good music.
Slow Jams.
I know you're the one. I know our time will come.